Na tukirudi katika kaunti ya Nairobi ni kwamba maradhi ya kipindupindu yameathiri maeneo mengi ya humu nchini. Kisa cha hivi punde ikiwa ni katika kaunti ya Nairobi ambayo imerekodi idadi kubwa ya waathiriwa. Kufikia sasa hospitali ya Mbagathi imesajili wagonjwa 101 wa ugonjwa huo huku watu 7 wakiripotiwa kufariki. Hospitali hiyo pia imeongeza idadi zaidi ya wauguzi kuweza kuhudumia wagonjwa hao wa maradhi hayo ya kipindupindu. Nicholas Wambua na maelezo zaidi.
Ni dhahiri kuwa ugonjwa huu huenda umeenea maeneo mengi hapa nchini kutokana na visa vinavyoripotiwa kila siku katika muda wa mwezi mmoja uliopita. Ugonjwa wa kipindupindu umehusishwa na mvua inayoonyesha maeneo mengi ya humu nchini pamoja na hali mbaya ya mitaro ya maji taka katika baadhi ya miji.
So contamination of water for drinking and cooking is the main cause of cholera. But this is now being handled at a higher level.
Wao wakuje waende wafunge ile drainage ya, yani sewage line, wafunge kabisa, maji kukinyesha ikuwe tu ndio hiyo.
Hospitali ya Mbagathi hapa jijini Nairobi imetenga wadi ya wagonjwa wa kipindupindu na kufikia sasa imepokea zaidi ya visa 100 vya maradhi hayo. Waathiriwa wengi wametoka katika vitongoji duni kama vile Kibera, Majengo na Mukuru kwa Njenga.
But now we are beginning to see patients from all over Nairobi. We have had cases from Mukuru, we have had cases from Kayole, we have had cases from Kangemi.
Kaunti ya Nakuru nayo haijawachwa nyuma katika kukabiliana na maambukizi ya maradhi haya katika visa 85 vilivyoripotiwa. Kufikia sasa watu 12 wamepoteza maisha yao katika kaunti ya Nakuru pekee. Wauguzi wamewatahadharisha wananchi kuwa waangalifu kwa maji yanayotumia pamoja na kuepuka kula vyakula ovyo ovyo haswa vile vinavyouzwa barabarani.
I would advise the public really eat the food you are sure of how it is prepared. And the best food one should eat is the one you have prepared yourself. Be very careful about the water. Even the water from the tap, I think it is better boiled before they drink.
Maeneo mengi yaliyotajwa kuwa na maambukizi ya juu ni Mombasa na Embu, huku maambukizi yake yakitajwa kuenea kwa kasi kubwa mno. Katika muda wa mwezi mmoja uliopita, visa zaidi ya 100 vya maradhi haya ya kipindupindu vimeripotiwa hapa katika hospitali hii ya Mbagathi, lakini huenda kuna visa zaidi ambavyo havijaripotiwa kutoka kaunti ya Nairobi. Nicholas Wambua, KTN Leo, kutoka hospitali ya Mbagathi, Nairobi.